Haya tena nisikilize mzee Kilinge, maana hii issue ya Mayele vipi umepokeaje kwanza? Maana ilivyokuwa amefanya interview zake na Azam Media imeleta taharuki kubwa sana, na ulipokea pokeaje kwanza mzee Kilinge?
Mimi kuna jambo moja mimi nampa onyo Mayele. Nampa onyo Mayele.
Kwanza ulisikiliza interview yake vizuri?
Nimesikiliza vizuri na Azam.
Alishawahi kuvimba mguu kama alivyodai au labda ni nini alikuwa anatengeneza kwa brand ya Yanga?
Nimemsikiliza vizuri Azam. Unaona bana, kafanya media kubwa na Azam na kafanya kwa muda mrefu na Azam. Kwanza nampa onyo Mayele. Nampa onyo. Wachezaji wengi wametoka barani Afrika hapa kuja hapa kuchezea hapa, wakaenda nje wa hapa. Sasa mambo ya sisi wenyewe Tanzania labda na Faisal. Sisi wenyewe Tanzania kwa Tanzania hatuachie. Tunampa onyo. Tumeshachoka na kuitukana klabu yetu na kuikashifu klabu yetu. Tunawaheshimu wa Kongo, tumeanza kuwaheshimu wa Kongo toka muda mrefu, wanachezea Yanga kabla ya kwake yeye. Sawa. Kuna kocha wa Kongo hapa tumempa heshima zetu na mheshimu mpaka leo. Unaona bana. Sasa yeye katika timu Tanzania waliochezea wa Kongo wengi ni Tanzania ni Yanga Africans. Waliopita wachezaji wengi wa Kikongo Yanga Africans. Waliopita ambao nani mpaka makocha hapa Yanga Africans wa Kongo wamepita mpaka leo tunawaheshimu wa Kongo. Mayele asiwe kutuvunjia heshima, tunampa onyo. Mimi Mzee Kilinge nampa onyo. Hakuna cha Mwamposa, hakuna cha nani, anachokitaka atakipata. Anachokitaka atakipata. Sasa sio kila kilala anainuka anatutukana sisi, tunachoka. Tunachoka. Hii klabu ni kubwa, ina watu wengi na ina watu wakubwa. Yeye mtoto mdogo, yeye yuko peke yake. Hata kama Simba leo kaingia kwenye comment wakacomment lile jambo la Mayele kumuona anafanya sawa, namwambia fanya tufanya, hawataweza kumlinda lolote likimkuta. Mimi nampa onyo. Yeye aenda kapake maji ya upako, kapake nini. Sasa anakoenda tukimaliza hizi mechi Mayele tutadili na wewe wengine sasa. Sababu mimi sio kwa upumbavu na sio kwa upuuzi ambao sisi tumechoka nao. Kuitukana klabu yetu kila wakati na kila muda na kila saa. Mimi Mzee wa Kilinge sina mbambamba na sina kitu kusubiri.
Kwa hiyo kwa mahojiano alikuwa anafanya mahojiano yale, yapi ndio umeona sahihi ama hakuna sehemu alikosimamia sehemu yake ya kamili?
Sio mahojiano kusimamia kamili. Wao wanamtumia watu. Sasa wanamtumia vibaya Mayele. Tumekupa heshima, tumekuuza.
Umejuaje kwamba anatumiwa na watu?
Kwani yeye alijuaje kwamba Yanga anamloga? Wewe ukiniuliza mwandishi swali hilo, yeye alijuaje kwamba amemloga Yanga? Yes, anashutumu Yanga. Na mimi nashutumu kuna watu najua ili waichafue Yanga. Sasa hivi sasa Mayele watakuponza. Linaweza kukukuta peke yako, litakukuta peke yako. Kama ulienda Kongo unasema ulienda kwa mguu, sisi sijui. Kama ulienda mguu ulikuvimba kwenye kusaini, mimi sijui. Ila sasa subiri tumalize mechi ya Simba sasa, watu tubidi na wewe kwanza, wazee wa Kilinge walibidi na wewe. Hapo tukuonyeshe show kama utacheza mpira hapo, tukuonyeshe show kwanza. Sababu ugomvi wa Faisal na Yanga utuachie sisi wenyewe, tumeshamaliza, tunajuana. Watoto wa Kitanzania wote. Watoto yule Kizimkazi, yule sijui wapi ndani hapo Zanzibar, Pemba, sisi watoto wa Tanzania bara tunajuana sisi wenyewe. Unaona bana, wazazi wetu wanajuana, tunaingiliana ukoo, dunia, kila kitu na udugu. Tuachie sisi wenyewe. Wewe usiingie kwenye kuiponda Yanga, ukaona kwamba Fei mbona aliiponda na wewe unaiponda. Mimi nakwambia Mayele, kama unataka familia yako ibaki salama na wewe mwenyewe ubaki salama, ili wewe usiondoke katika ulimwengu. Mimi sio Mungu, lakini wapo watu wanaweza kufanya hiko kitu. Mimi sio choka ujue kutokana na klabu yetu. Tumepambania klabu mpaka sasa hivi kuna wachezaji wengi wamecheza. Kazi yako kutaja watu, mara sijui Ngata, mara sijui Manara, mara sijui nani, wataja watu tu. Sawa? Sasa sisi tumechoka. Umekuja na majini, sijui mimi nawajua, ukanyamaza. Leo Simba wanakuja huko, wanakupa pesa, wanakuambia fanya interview, unafanya. Na onyo lingine na Azam. Hiyo yote hivyo hivyo. Nawapa Azam. Onyo lingine nawapa Azam.